Kwa namna ambavyo umeona kuna kwenda mbele zaidi hapa,
Kwa kweli kwanza tumshukuru Mungu kwa hapa tulipofikia. Mpinzani wetu yuko vizuri, lakini naamini Mwenyezi Mungu ataweka heri yake. Tukifika kule Sauzi tutaweza tukapindua meza tu. Hakijaribika kitu. Unajua ulichokishika wewe mkononi umekishika. Lakini kusema kweli chance ya mwisho hii, hata mimi mwenyewe imeniumiza kwa kweli. Sababu nimejua mechi ndio tumeshaimaliza.
lakini mmeshindwa.
Lakini tumeshindwa, ndio hivyo mpira unavyokuwa kwenye high pressure.
Pengine inaweza kawa ngumu zaidi kwenye mchezo wa marudiano kwa sababu mtakuwa ugenini hapa.
Kusema ukweli ugumu upo, lakini mpinzani tayari anajua mwenzake katangulia. Kwa hiyo kama umeshatangulia ulichokuwa umekishika haina shida.
Lakini Al Masry kwenye robo finali alitangulia mbili na mkamuondosha hivyo hivyo, uone kama pia inaweza ikageuka.
Ndio maana kile nakwambia kwamba sisi tunachojivunia tunacho kilichoshika mkononi. Kwa mantiki hiyo kule South wenzetu watakuwa kwenye pressure, hawatacheza kama walivyocheza hapa. Kwa ila vijana wetu nachowasihi wacheze kitimu kama walivyocheza leo. Wawe na utulivu, waache ya hapa, wafaksi ya mbele.
Umekuja kuitazama mechi kutokea hapa hapa Zanzibar ama nje
Hapana, yani mimi kwanza mimi ni mtu wa Kilimanjaro na hapa mimi naelekea Dar es Salaam.
saa hizi?
Mimi nitalala, nitaondoka kesho. Kwa hiyo kusema kweli, mimi ni mkazi wa Dar es Salaam ila nilikotoka mimi Kilimanjaro. Ila mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuja kuiona fainali. Miaka 8 mjomba, si miaka midogo. Toka 2017 tunaishia robo, tumeingia nusu. Kwa hiyo hata timu yangu mimi naipongeza vijana wangu kwa hapo walikofikia. Kwa sababu fainali zilizopita sisi tulikuwa wadogo, ndio tulikuwa shule za msingi huko, hata tulikuwa tujui 93 hatujui kilikuwa kinaendelea. Lakini kwa sasa hivi mimi naipongeza timu yangu kwa hapa ilipofikia.
Leo ulikuja na matarajio ya hichi ambacho kimetokea ama tofauti?
Mimi matarajio yangu mimi ilikuwa ni goli 2 kusema ukweli.
Kwa hiyo wamekuangusha.
Goli yani ilikuwa ni goli 2, nimepoint kabisa goli 2 mimi nashinda leo. Lakini basi haikuwa bahati. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia, Sauzi pale kwa Madiba tutapindua meza. Ila mjomba, sisi tunayo B38, hatuna shida, tunajipanga tu. Timu yetu ina hela mjomba. Timu yetu sisi ina hela, hatuna wasiwasi. Kwa hiyo tunajipanga tu hivyo. Na sisi ukiangalia timu yetu mjomba, ndio kwanza tumebomoa kikosi tukaunda na tukaanza kufikia hapo.
Unasikia mjomba?
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Timu gani duniani ibomoe kikosi alafu ingie nusu finali? Hakuna.
Ila sasa.